Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ni Jumapili njema asubuhi ya leo ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha msaada kwetu, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa asubuhi ya leo na yuko tayari kabisa ili kutumiminia baraka za Mwenyezi Mungu, kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze na kuzipokea na fundisho lake Mwenyezi Mungu hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Jambo, matumaini yangu ya kwamba umekuwa na asubuhi njema, Mungu amekubariki nayo. Siku ya Jumapili ambayo ninajua ya kwamba ni siku ya ibada, na ninajua ya kwamba utabarikiwa na neno la asubuhi hata kabla hujaenda katika ibada. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo ni ya neema, asubuhi ambayo imetugharimu hata kuiona mkono wako. Pokea sifa. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye ataenda kulisikia hili neno lako. Bwana, ninaomba ili ukaweze kumbariki na pia ukanisaidia ili nikanene neno lako kwa uweza na nguvu zako Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tuomba na hata kushukuru. Amina. Leo tutasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 15. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 15. Nitasoma mstari wa 57 na 58. 57 na 58. Neno la Bwana linasema hivi: Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua taabu yenu si bure katika Bwana. Lengo letu la siku ya leo ni kazi yetu sio bure. Our labor is not in vain. Kazi ambayo tunaifanya, kazi ya Mungu, si kazi ya bure. Mtumishi wa Mungu Paulo katika barua hii yake ya kwanza ambayo aliwaandikia Wakorintho, zaidi sana akiwahimiza juu ya kufanya kazi ya Bwana kabla ya parapanda ya mwisho kupulizwa, na kuwaelekezea jinsi ya wakati kabla ya kufumba na kufumbua dakika ya mwisho, jinsi Bwana anaweza kubadilisha mambo, jinsi Bwana anaweza kufanya mambo. Paulo anawaambia watu ya kwamba wanapofanya kazi hii ya Mungu, wanapomtumikia Mungu, wanastahili kuelewa na kujua ya kwamba kazi yao si kazi ya bure. Kazi ambayo wanalifanya linalo na thawabu yake. Kunayo malipo ambayo wataenda kuyapokea. Yeye mwenyewe akiwa mfano mwema ambao alifanya kazi ya Mungu. Na katika barua ambazo ameandika, tukitazama Warumi, ameandikia Warumi, ameandika na hata kwa Korintho, ameandika barua nyingi sana ambazo tunazisoma katika Biblia. Tunaona Paulo alifanya kazi mingi sana, lakini yeye mwenyewe alijua ya kwamba kazi ile ambayo anaifanya si kazi ya bure. Na ndiyo sababu pia alikuwa anataka kuwakumbusha wapendwa wa Korintho, kanisa la Korintho, ya kwamba Wanayofanya kazi wajue kazi wanayoifanya si kazi ya bure. Ninajua ya kwamba wewe ni mteua wa Bwana, mpenzi mtazamaji. Ninajua ya kwamba Mungu amekuteua na Mungu amekuita ili ukaweze kufanya kazi yake. Na hata leo, kwa maana ni siku ya Jumapili, labda unafikiria kuzidi kufanya lile kazi ya Bwana na una kusudi jema ya kufanya lile kazi ya Bwana. Paulo analeta mfano wa kukuambia ya kwamba ukifanya kazi ya Bwana usione kabla siku ya mwisho haijafika, ujue ya kwamba utaweza kupokea ghadhabu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba we are called upon to live faithfully for Jesus Christ in the midst of dark and fallen world that fight against our faith every day and tries to knock us away from it. Tunapoishi katika ulimwengu huu, tunajua ya kwamba tumeitwa tufanye kazi, lakini kwa uaminifu ndani yake Kristo. Ijapokuwa tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na giza, ijapokuwa tunaishi katika ulimwengu ambao tunapigwa vita vya kila siku, na hata mambo mengine yako karibu kutungonga ili tukaweze kuisha. Na kuambia mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo, ili ni jambo ambalo alistahili kukupea na hata kuvunjika moyo, kwa maana tunajua ya kwamba kazi yetu si kazi ya bure. Hata kama ulimwengu unatunenea mabaya, hata kama watu wanakunenea mabaya, hata kama watu wanakuambia nini, jua ya kwamba Kristo ndiye amekuita katika hii kazi. Kristo ndiye amekuita katika huu wokovu. Kristo ndiye amekuita katika hiyo kanisa. Kristo ndiye amekuita hata katika hiyo huduma ili ukaweze kumtumikia. Hata kama watu watakukataa, hata kama watu watakuambia namna gani, I want you to understand that we are living in a dark and a fallen world, but we should not give up in this ministry. Kwa maana kazi yetu si kazi ya bure. Ndio vile mtumishi wa Mungu Paulo anasema, anakutia nguvu hata wewe asubuhi ya leo. Ujue ya kwamba umeitwa na uwe mwaminifu katika Kristo na ufanye kazi yake hata bila kuzungumza. Tunaambiwa ya kwamba we are constantly under the pressures of the world, flesh and devil. Kuna mambo ambayo yana msukumo sana, mengine yanataka kutuondoa katika ule upendo wa Mungu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba hivi, mstari wa 56, ni nini ambacho kitatuondoa katika upendo wa Mungu? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Ninastahili ujue ya kwamba tunapoingia katika dhambi, dhambi inaweza kututoa mbali na Mungu sana. Lakini kama tutaelewa kazi ambayo tutafanya, hatutaweza kukumbali dhambi tuondoe mbali na Mungu, kwa maana itakapotuingia sisi na tutenga mbali na Mungu. Ni mambo ya kidunia hii yanaweza kututoa kwa Mungu, ndio. Ni mambo gani ambayo yanaweza kututenganisha na ule upendo wa Mungu? Ni mambo gani ambayo yanaweza kutufanya tusifanye ile kazi ya Mungu vizuri? Tujue ya kwamba we are under pressure of the world. Ni kweli dunia hii ina mambo. Ni kweli dunia hii ina mambo mazito. Ni kweli dunia hii ina mambo ambayo yanatukia, matukio mabaya. Bali mtazamaji mpenzi, asubuhi ya leo usiwe na shaka. Hata kama dunia iko haji, sema ya kwamba nitajitahidi katika Kristo ili niweze kufanya ile kazi, ili niweze kufaulu katika hii kazi, kwa maana Bwana ndiye ambaye amekuita na utaweza kushinda. Tunaambiwa if we know confidently that our destiny is raised in glory with Jesus, then we are immovable. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutusukuma. We are immovable. Sema ya kwamba mimi sitaweza kutikisika. Biblia imetuambia hivyo. Haje. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, stand still. Msitikizike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Msisitizike, tuseme ya kwamba I am movable. Hakuna kitu ambacho kitanisukuma. And also do not let these pressures move us from our faithfulness to Jesus' kingdom. Ni kweli tusikubali haya mambo, hii uzito, mambo ya kidunia yatusukume, yatutoe katika mapenzi yake Mungu, yatutoe katika upendo wake Mungu. Mtazamaji, usikubali, bali tenda kazi ya Bwana. Unalo jukumu ambalo umepewa hapo kanisani unapoenda. Unalo jukumu ambalo umepewa na Mungu katika hata kijiji. Unalo jukumu ambayo umepewa na Mungu katika familia yako. Unalo jukumu ambayo umepewa na Mungu katika idara tofauti. Usione kazi ambayo unafanya ni ya bure. Kama Mungu amekupa kazi ya kusaidia watu, saidia watu. It is not in vain. Your labor is not in vain. You have a God who keeps record. Uko na Mungu ambaye huwa anaweka rekodi, huwa anaweka mambo ya ukumbusho. Mungu wa kweli, Mungu ambaye anajua ya kwamba kazi yako si kazi ya bure. Mungu ambaye anaweza kukusaidia na kukuimarisha zaidi katika hii kazi. Hakikisha ya kwamba umefanya kazi. Usikubali mambo. Watu wanapokusema mabaya, mambo ya kidunia, watu wanapokuwekelea mambo, watu wanapokusengenya, watu wanaposema ya kwamba unajionyesha, usijaribu kusikitika, lakini zaidi tenda kazi ya Bwana. Kwa maana wewe unajua vizuri kama Mkristo, you are not doing, your work is not in vain. Your labor, your service to people, it is not in vain. Kunayo malipo. Paulo alijua ya kwamba, na ndio anasema ya kwamba ninajua ya kwamba nitapokea chepeo, nitapokea na hata kofia ya uzima wa milele, nitavishwa taji ya uzima. Je, unajua ya kwamba kunao taji na kungoja? Utende mazuri hapa duniani, hata hapa duniani utavishwa. Tenda mema kwa watu, na hata hivyo utajua ya kwamba kutenda wema kuna thawabu yake nzuri. Bado Mungu anaona, bado Mungu anajua, bado Mungu anaelewa, bado Mungu anaona kazi yako na atakuwezesha kufanya, kuitenda na kutenda zaidi, na utakuja kupokea yale matunda mazuri. Je, unahisi ya kwamba kuna kazi ambayo unafanya na unashindwa? Ninakuambia ya kwamba usi give up, usife moyo, jitie nguvu mpendwa wa Mungu. Imarika katika Kristo, imarika katika Bwana, imarika katika Kristo, utaweza kushinda, kwa maana ndiye tu Mungu ambaye anaweza kukuwezesha kufanya makuu. Jua kazi yako si kazi ya bure. Kunayo malipo, kunao zawadi ambayo Mungu amekuwekea na ataweza kukufikia. Ninajua ya kwamba umebarikiwa na hili neno la Bwana likutie nguvu. Unapoenda kanisani ukapokea lile neno tena, wacha hili neno likazidi kuwa neno la kukusaidia na neno la kukupeleka zaidi, na ukatende kazi ya Bwana bila kunungunika, na utapokea na hata baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki, Bwana akusaidie, Bwana akutie nguvu unapofanya kazi yake kila wakati, kwa maana kazi ya Bwana si kazi ya bure, bali utapokea na baraka zake Bwana. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelinena kwa mtumishi wako mtazamaji. Najua ya kwamba amepokea, amejua ya kwamba kazi ambayo anaifanya ya kutumikia watu, ya kufanya matendo mema sio kazi ya bure. Kwa maana Bwana unajua kuweka kitabu cha kumbukumbu, na kunayo mambo ambayo unaweka na unatazama jinsi tunapofanya mambo. Mungu, ninajua ya kwamba hakuna kazi ambayo ni kazi ya bure. Kazi yetu kwako ina thawabu. Bwana, ninaomba ubariki mtazamaji, na akitenda wema kila wakati, akatende akitarajia baraka kutoka kwako kila wakati. Neema yako na nguvu zako Bwana zikaweze kumtosha anapoenda kanisani, kuwa pamoja naye na wacha kuwa wa baraka kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tuomba na kushukuru. Amina. Bwana akubariki sana, awe pamoja nawe na kutakia Jumapili njema na uwe na ibada yenye baraka. Asante.
Kazi yetu si bure. Kazi yako si bure. Ninajua kwa siku ya leo uko tayari kabisa, na maybe wengine wanajiandaa, na maybe unaendelea na kuandaa hata watoto kwa sasa wakaweza na kuenda Sunday school. Unajiandaa ili ukaweze kufika katika ibada mapema.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, unajiandaa kwa saa hii ili ukaweze kulisha kanisa la Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wakati huu ambao yani Mwenyezi Mungu ameweza na kutuita katika kazi yake ili tukaweze yani kuwa waaminifu katika hiyo kazi, tukaweze na kuifanya katika uaminifu. Lakini la mno ni kwamba wakati ambapo tuko katika huu ulimwengu, tuko katikati ya watu, katikati ya wengi ambao maybe wakikutazama, wakitutazama, wanaweza na kukudharau, wanaweza na kukuongelea mengi, wanaweza na kukutuonisha kabisa, wanaweza na kuangalia na kuanza hata na kuulizana, huwa unafanyia Mungu gani kazi? Ni kwa nini unjipeane? Lakini tumeweza na kutiwa nguvu na kutiwa moyo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu na kutunjilisha ya kwamba yani kazi yetu si bure. Kuna malipo, nayo malipo yanaanzia katika hii dunia tu, katika uso wa dunia. Tukiwa humo katika ulimwengu, tutaweza na kuendelea tena kupokea hayo malipo. Taji zipo zinatungojea. Hata kama tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika hali gani, katika wakati upi, wakati ambao hata wengi wanadharau hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu sana. Haijalishi mpendwa, haijalishi, jitie moyo, jitie nguvu na ujue ya kwamba kazi yako sio ya bure. Acha wakuite majina yote, acha wakunenee mabaya, acha waanze na kukudharau, maana wanaona unapitia haya na yale na bado unamtumikia Mwenyezi Mungu. Shetani anaweza na kukunjaribu kupitia kila hali. Yaani shetani hutumia mambo matatu. Anatumia mtu, anatumia yani mahali ambapo upo, anaweza hata na kupatumia ili akaweza na kuangalia vile ambavyo anaweza na kukuangusha. Anaweza na kutumia hayo mambo yote. Lakini tukijitia nguvu, ukiendelea na kusimama imara kumtumikia Mwenyezi Mungu, ipo siku utaweza na kulipwa. Usiangalie wanasema nini. Usiendelee na kusikiliza maneno ya, maana ukisikiliza utaweza na kuanza na kurudi nyuma. Utaweza na kuanza kuona ya kwamba mbona nimfanyie kazi huyu Mwenyezi Mungu? Mbona nirauke hivi kwenda kanisani? Mbona nifanye haya? Lakini fanya, fanya. Jitolee kabisa, ni kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ataweza na kujitoa kabisa ni kwa sababu yako. Hata kama utaonekana unateseka kwa wakati huo, kuna wakati utakuwa unafurahia. Kuna wakati hata familia yako itakuwa ni ya kufurahia kwa yale matunda ambayo hata wewe uliweza na kujitolea kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi yetu sio bure. Hata shetani anjaribu kukuonyesha ni bure. Amini na unjiambie kabisa kazi yako sio bure. Kuna malipo. Kuna taji ambayo inakungojea. Na Mungu anakujua. Mungu ataendelea na kukutia nguvu. Hata mambo yawe namna gani. Mungu ambaye tunamtumikia aendelee na kukutia nguvu kabisa na kukuongezea nguvu siku baada ya nyingine. Pasa barikiwa sana. Hiyo wiki yote tumeweza na kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani na kuhisi hata Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu, akiwa ndani yetu. Maana umeweza kuwa ni wa msaada kwetu, umeweza kuwa ni wa baraka kwetu. Barikiwa sana. Wakati ambapo unarudi ABC Kyaani, wasalimie sana na waambie wana Undugu tunawapenda. Mtazamaji wangu, yani ni maombi yangu tu, Mwenyezi Mungu akakubariki. Umekuwa, yani umejitolea kufuatilia hiki kipindi. Mungu ayajibu maombi yako. Mungu akufikie popote pale ulipo. Mungu akujibu hata na maombi yako. Na wakati ambapo unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, Mungu aende pamoja nawe. Mungu akubariki. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu, wakati ambapo mnahudumia kanisa lake, Mungu awakumbuke pia.
Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate. Bye bye.